Hello guys, I hope mko poa. So mi niko poa sana. Leo tunataka niwa encourage na neno ambalo mnalifahamu sana ambalo ni Jeremia 29:11 ambayo Mungu anawaambia kwa sababu nayajua, kwa sababu for I know the plans I have for you, kwa sababu mimi Mungu mwenyewe ni Mungu anasema, anajua mipango alionayo kwako, mipango ya kukuprosper, mipango sio ya kukuangamiza, na mipango ya kukupatia a future. Unaona? So sio kusema Mungu amekusahau. Mungu ameandika maisha yako kiganjani cha mkono wake, kwa sababu hukuzaliwa by mistake. Hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa by mistake. Mungu alikuwa anakufahamu kabla uzaliwe, kabla hata uumbwe by the way, because God is the author, the beginner and the finisher of your life. So Mungu anakufahamu vyema. Mungu anajua ulalapo na uamkapo. Mungu hata kabla umwombe chenye unapitia anajua. All he need ni kitu moja, ni you all have the trust kwake, unaona? Like venye mlikuwa wadogo na venye mlikuwa young, maybe hapo from age 3 to age 10 or mahali ulikuja kujifahamu na kujielewa, ulikuwa tu kama wewe ulikuwa unalelewa na mamako ama babako, you had no any other option, you had no any other choice but to trust your mom, but to trust your dad to give you a bread, to give you a food, food on the table, to take you to school, to prepare you everything about you. Unaona? The same way right now ndio trust Mungu anataka tukue nao, like hatuna any other option. God is our own the last option. Is our only option. Unaona? No, sorry. God is not our last option. God is our only option. Kwa sababu ukiweka Mungu kuwa the last option ni kumaanisha uko na option na option zingine hapa mbele. So just keep on trusting God, keep on praying for yourself, keep on praying for the family, keep on praying for the world, because still the way you are struggling, the way you are suffering, you are not by yourself. Hii ulimwengu watu wengi wanasuffer, na sio Kenya pekee, enda Tanzania, enda Congo. Hii nchi iko na vita. Nyinyi okay, Kenya ni uchumi mbaya, nchi ingine kama Congo ni vita, nchi ingine kama Sudan ni vita, watu wanakufa. Unajua wao wanatamani afadhali basi tungekuwa na amani, hata maisha ikuwe juu. Unaona, sisemi ati ni vizuri maisha kuwa juu, lakini wanatamani afadhali maisha ikuwe juu, lakini kuna amani. Unaona, so ni Mungu tu, ni Mungu tu, sio wewe pekee unapitia mangumu, sio Kenya pekee inapitia mangumu. Many countries in the world. In fact, Kenya is not among the poorest country in the world. Si ati niko hapa kuipaka rangi, but it's not the worst. Hata wewe ukidhania wewe ni maskini, you are not the worst. Kama tunaweza pigwa mstari na foreni hii ulimwengu kulingana na venye mtu amejiweza, unaweza shukuru Mungu uone wewe labda uko si ati wewe unadhanianga si tajiri, lakini wewe ni tajiri, tajiri wa afya, na hata kidogo ulicho nacho umepita watu wengi sana wako nyuma, wenye wako homeless. So Mungu awabariki na Mungu awaonekanie na Mungu ajibu maombi yenu. Bye.